Kitabu cha wiki, kurasa ya siku, tafakari kabla ya kutenda.
Neno kufanikiwa ni wimbo wa kila mtu. Hili neno ni neno ambalo kila mtu huwa halitoki kwenye kinywa au hata kufikiria. Mtu mmoja kwa Kiruga aliwahi kutukana umaskini. Hakuna kitu kinaumiza sana na kinakosesha amani kama umaskini. Umaskini ni tatizo kwa watu wengi na linaumiza watu wengi. Lakini siku moja nilikuwa ninatafakari, Mungu akanipa neema ya kutambua ya kwamba mafanikio si kitu rahisi, si kitu cha kawaida. Ili ufanikiwe inahitaji juhudi, ili ufanikiwe unahitaji nguvu kubwa ya kufanya kuyafikia malengo yako. Nilifananisha kufanikiwa ni sawa na mtu anayeupanda mlima mkubwa. Lakini nikaja kufikiria pia ni sawa na mtu ambaye anaikimbilia au anaifata thamani yake mahali ambako imewekwa mbali. Atapanda milima, utaluka mabonde, utakutana na visiki mahali ambako kumechimbwa, unatakiwa kuruka mitalo, unatakiwa kukutana na magogo yamewekwa njiani kuzuia usivuke, unatakiwa kuvuka, uruke, upande, ukutane na mawe, ukanyage, ukutane na matope, ndiko uende upande kwenye mlima huo, ukimbie, uhakikishe unafanikiwa kufika kwenye kilele na hatimaye ufanikiwe. Ni kazi kubwa sana kuyafikia malengo, kuyafikia mafanikio. Ni juhudi ya pekee inahitaji kuonekana. Ni sawa na mtu ambaye anakimbia au anatembea. Hasa nichukue mfano mzuri kwa kusema anakimbia, kukimbilia au kwenda mahali ambako kumewekwa hazina mbali, kwenye mlima ambapo analazimika kuruka miti, kuruka magogo yaliyowekwa barabarani, kuruka mabonde yaliyowekwa, ukutane na makolongo, ukutane na mashimo, uruke mitaro mikubwa, pengine miti ya miba imewekwa njiani, wewe upenye, uruke, uende. Kwa mtu ambaye anakata tamaa haraka, anapoona ugumu wa hiyo njia, anagairi, anasema heri niishe safari nirudi. Lakini narudia, ni sawa na mtu ambaye analuka magogo yaliyowekwa barabarani. Kwazo vilivyoko barabarani katika hiyo njia ya mafanikio ni vingi sana. Kuna magogo, kuna miba, unakutana na mawe makubwa yamezuia barabara, unakutana na vitu vingi, unatakiwa uluke, pa kuinama uiname, yani uhakikishe umeenda mpaka ukakichukue kile kikombe kinachoitwa mafanikio. Inahitaji juhudi, inahitaji nguvu ya ziada, inahitaji neema kubwa sana. Nimetafakari sana, nikaangalia, nikajaribu kupitia peji mbalimbali na historia za maisha ya watu wengi. Watu waliofanikiwa wengi, utakuja kupata historia yao, ni watu waliopita pagumu sana, pagumu kabisa. Utakuta watu wengi waliopita ni waliovuka, walimepambana na mambo mazito, wa kuwekwa ndani, waliodhania wamekufa, waliochoka, waliokata tamaa, mengi sana. Hutaona wamepita mahali pepesi, kuna mahali walikata tamaa. Kuna historia ya mtu mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Jack Ma. Jack Ma ni mwanzilishi wa kampuni inayofanya vizuri sana duniani katika tasnia ya teknolojia inayoitwa Alibaba Group Company. Alifeli mara nyingi sana katika ngazi mbalimbali. Aliomba chuo cha Harvard mara 10 na zote alikataliwa. Alifeli mara 3 akiwa chuoni katika nchi yake, mpaka baadaye anakuja kuhitimu shahada yake ya kwanza ya lugha ya Kiingereza.
Ni kweli ilimkatisha tamaa hiyo hali, lakini yeye hakukata tamaa. Alivyoanza kufikiria namna ya kuanzisha kampuni yake, wenzake wengi walimwambia kuwa hakuna kitu kama hicho kitakachofanikiwa, na ukumbuke anapanga kuanzisha na huku hana pesa. Kila akienda benki kuomba mkopo, benki zote walikuwa wanamkatalia wakidai hawana taarifa kamili za kutosheleza kwa yeye kupewa mkopo. Pia kumbuka, marafiki wengi walianza kurudi nyuma na kumwacha peke yake, lakini baadhi ya wachache marafiki sahihi ndio walikuwa wakiwa pamoja naye. Ilimgharimu miaka 15 kuanza kusimamisha kampuni na kuanza kujitegemea. Leo hii ukiuliza tajiri mkubwa nchini China, ujue Jack Ma yupo na ni bilionea wa 26 duniani. Makampuni mengi yaliyokuwa yanamkataa sasa ndiyo yanaomba ubia na kampuni yake. Tena makampuni mengi yanauza bidhaa zao kwa kutegemea kampuni yake. Ni lazima utambue ya kwamba unapotaka kuinuka au unataka kufaulu jambo fulani, unataka kusonga mbele katika hatua fulani, ungetamani mafanikio makubwa katika historia ya maisha yako. Labda niseme kitu cha msingi sana ni kwamba ugonjwa mkubwa kwa watu wengi ni kukata tamaa. Kitu chochote chenye neema au chochote kikubwa lazima utoke jasho. Wako kukatisha tamaa wapo, wako kudhoofisha au kukwambia kwamba haiwezekani wapo. Angalia kama Jack Ma angeweza kukata tamaa. Historia yake inasema ndani ya miaka 15 ndio kampuni yake imeweza kusimama. Sawa, watu wengi anataka akiotesha leo au akifanya kitu leo, ndani ya miezi miwili au mwezi mmoja aanze kuona matunda. Kitu chochote kizuri kinachukua muda mrefu kujengeka. Chukulia mfano mtu anayejenga gorofa. Mtu anayejenga gorofa na anayejenga nyumba ya kawaida au nyumba ya nyasi. Wa nyumba ya nyasi anaweza akajenga nyumba yake asubuhi na jioni akahamia. Lakini ni ngumu sana kwa anayejenga gorofa, maana kuna muda unatakiwa kusubiria inyeshewe na simenti ikamate vizuri. Lakini pia utapata wakaguzi, mainjinia wa serikali watakuja kukagua jengo lako kujiridhisha ya kwamba ni sawa. Huwezi kumuona injinia anakwenda kwenye slope kuangalia kwamba umejengaje, sio rahisi. Kwa hiyo kitu chochote kikubwa na chenye nguvu kabisa kenye kutengeneza manufaa ya kihistoria au kufika kwenye malengo yako, jifunge mkanda, pambana ukiwa umeziba pamba masikio yako. Usisikie kelele za watu, kwa sababu wakukatisha tamaa wapo, watakukatisha tamaa na kukurudisha nyuma. Ukisikia watu vile wanazidi kusema kwamba haiwezekani au hutaweza, na wewe ukasikia, ukweli ni kwamba hutafaulu. Lakini simama, simamia mipango yako na juhudi yako iwe kubwa kwa ajili ya kuyafikia uliyokusudia. Fikiri kabla ya kutenda. Naitwa Nico Caleb.